Makamu wa Kwanza wa Rais na Waziri Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba amepongeza hatua zilizoanza kuchukuliwa na Chama Cha Mapinduzi CCM katika mapambano dhidi ya rushwa kwenye uchaguzi. Jaji Warioba ametoa pongezi hizo akirejea mabadiliko ya katiba ya CCM yaliyofanywa na Mkutano Mkuu Maalum wa CCM, yakiwemo marekebisho ya namna ya kupata wagombea wa udiwani, uwakilishi na ubunge kwa kuongeza idadi ya wapiga kura wa vikao vya kura za maoni. Amesema kwa kuwa vita dhidi ya rushwa si ya siku moja, CCM haina budi kuhakikisha mapambano ya kumshinda adui huyo yanakuwa endelevu kwa kusimamia misingi ya kuanzishwa kwa chama hicho. Warioba, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM mstaafu, amesema hayo katika mazungumzo yake na Katibu Mkuu wa CCM Balozi Emmanuel Nchimbi baada ya Balozi Nchimbi kumtembelea nyumbani kwake jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumjulia hali. Aidha, Jaji Warioba, mbali na kukumbusha kuhusu misingi ya CCM, amesisitiza sifa na miiko ya uongozi ilivyoainishwa kwenye katiba ya CCM, akisema chama kina wajibu wa kuendelea kuwapatia matumaini wa Tanzania kwa kutoa uongozi bora kwa mwelekeo sahihi wa nchi. Nikimnukuu Jaji Warioba anasema hivi: hivi mlivyoanza ni safi. Hatimaye huko mbele tutakuwa na mwanga wa mapambano dhidi ya rushwa. Nilikuwa na hamu kubwa kujua mabadiliko hayo kwenye katiba ya chama. Ni muhimu sasa CCM endelee kusimamia misingi yake ikiwemo ahadi za mwanachama. Vita hii si ya siku moja. Ni muhimu muda wote chama kitafute njia za kuzuia rushwa kwa kusimamia misingi yake. Watu wazungumzie sifa na miiko ya uongozi. Wazungumzie sera na si hela. Kihistoria, CCM ni chama cha itikadi, sera na ilani. Kuna wajibu wa kuonesha matumaini wapi tunawapeleka watu, alisema Jaji Warioba. Aidha, amesema vyama vya siasa nchini vinapaswa kutofautiana kwa sera na dira ya namna ya kuwatumikia watu badala ya kutumia muda mwingi kuzungumzia namna ya kupata madaraka. Jaji Warioba amesisitiza pia umuhimu wa CCM kuendeleza na kuimarisha utamaduni wake wa kupokea mawazo mapya ili kujiimarisha zaidi katika maisha na hali ya watu, huku kikitumia utaratibu wake wa miaka mingi katika kuandaa viongozi bora kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Naitwa Grace Kuni, tufuatilie pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.